Rejee kwa Jeff Mogire ambaye amekita kambi mubashara katikati mwa jiji la Nairobi, atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo asubuhi ya leo. Jeff, kwako.
Naam, Hadia, ni kwamba tuko katikati mwa jiji la Nairobi na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia shughuli ya vijana Gen Z, vijana wadogo ambao wameamua kwamba wanabadilisha taifa lao na wapo na nia moja tu, kuhakikisha kwamba wanaleta mabadiliko. Wamekuwa wametoa maombi yao awali na wakawa wamesema kwamba watafanya maandamano siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tumezunguka katikati mwa jiji la Nairobi na tumeangalia kabisa kwamba eneo la Uhuru Park ambayo tulikuwa tunatarajia sana kama vijana watapata nafasi kuingia kama walivyoingia kufanya ile concert yao. Hii leo eneo lile la ama bustani ile ya Uhuru Park imefungwa kabisa, maafisa wa polisi wameshika doria na tumezuia sisi wenyewe kuingia kujionea. Tumeambiwa kwamba eneo hilo hamna raia ambaye anaruhusiwa kuingia, ni maafisa wa polisi tu wapo hapo na gari zao kwa ajili ya kusubiri kuona itakuwaje. Katikati mwa jiji la Nairobi, katika eneo hili liko katika kando ya barabara ya Kenyatta Avenue ambayo iko hapa, na upande ule mwingine ni Tom Mboya, na huko ndio the epicenter ama eneo kuu ambalo maandamano haya, makabiliano kati ya polisi na waandamanaji hufanyika. Na tumeshuhudia kwamba maduka ya jumla yamefunguliwa, biashara zinaendelea, magari yanaingia katikati mwa jiji kama kawaida. Hatujashuhudia hali yote ile, lakini maafisa wa polisi wapo kwa wingi. Hii leo nimeshuhudia kikosi fulani cha maafisa wa polisi kinaitwa SWAT ambacho kimeingia hapa katikati mwa jiji Nairobi, au makomando walikuwa hapa na wanapiga wanazunguka zunguka kushika doria kuona hali ikoje. Lakini kufikia sasa, ikiwa ni mwendo wa saa 5:30 hivi, hatujashuhudia vijana wakiingia katikati mwa jiji. Watu wameingia kwa wingi ikilinganishwa na siku ya Jumanne wakati maandamano haya yalikuwa yametangazwa kwamba yatafanyika. Na kufikia sasa ni kwamba watu wanaendelea na shughuli zao, magari yanaingia katikati mwa jiji, hali ni tulivu, biashara zimefunguliwa kwa wingi ikilinganishwa na siku ya Jumanne. Ingawaje kuna kibaridi, kuna mvua inanyesha, lakini watu wanaendelea na shughuli zao, wanatembea kama kawaida. Hatujashuhudia lolote lile, lakini barabara kuu za kuingia ikulu ya Nairobi, ikulu ya Rais zimefungwa. Barabara zote za kuingia Uhuru Park ama bustani ya Uhuru Park ile zimefungwa. Barabara kuu zote za Thika Road, barabara ya Uhuru Highway na barabara zote za kuu za kuingia jiji la Nairobi, kuna maafisa wa polisi ambao wamepiga kambi pale, wameshika doria na magari yao wakisubiri kuona iwapo waandamanaji watajitokeza hii leo. Nadhani kwamba kila wakati maandamano haya huwa kuna kuwa kutulivu kabisa tangu mwanzo asubuhi hadi mwendo wa saa 5 saa 6 hivi ndio unaanza kuona vijana wanatokezea. Sijui kama leo watatokezea, watapigana na kibaridi na mvua kutokezea ili kuhakikisha kwamba wanasikika. Tumezungumzia mengi ambayo vijana hawa walikuwa wanataka ni kuona kwamba serikali inawajibika. Walikuwa wanataka kuona kwamba serikali hii imewaondoa wale mawaziri ambao waziri tayari rais alikuwa ameshaondoa afisini. Wakasema kwamba wataki makatibu waandamizi katika serikali, hawakuwepo na hawakupewa nafasi tena. Wakasema mengi kuhusu kwamba wanahitaji kuona ufisadi umekomeshwa taifa la Kenya, vijana wamepata kazi, ajira iwe kwa wingi ili vijana waweze kujitegemea, waweze kulipa ushuru. Wakasema kwamba hawataki ushuru ambao utahujumu hali zao za maisha na ushuru ambao utahujumu uchumi wa taifa. Na rais akasema kwamba ule mswada wa fedha ameuondoa. Bado hawajaridhika, lakini hali ilivyo ni kwamba bado wanasema kwamba wana nafasi ya kuendelea kupigania haki zao. Na mapema jana ni kwamba Inspekta mkuu wa polisi Bwana Douglas Kanja ambaye ni anahudumu kwa sasa, awali alikuwa amesema kwamba maandamano hayataruhusiwa katikati mwa jiji la Nairobi kwa sababu maandamano haya hayana viongozi na ni vigumu sana kuwadhibiti waandamanaji ambao wataingia katika majiji. Akasema kwamba vijana wasijitokeze, maandamano yamepigwa marufuku hapa katikati mwa jiji la Nairobi kwa sababu hawawezi wakayazuia kuendelea. Lakini hata hivyo Douglas Kanja mwenyewe akisema kwamba ataangazia suala hili kwa kina. Maafisa wa polisi hao umeona pale wanapita wakishika doria, ni wengi sana katika majiji ya Nairobi, ni wengi kwa kiasi cha haja. Kwa hivyo tunasubiri kuona itakuwa kuwaje mwisho baadaye, manake hali kwa sasa ni tulivu Hadia, na tunasubiri kuona itakuwa kuwaje baadaye, manake mwendo wa saa 6 kama hatakuwa ametokezea, basi itakuwa tumejua kwamba hakuna maandamano hii leo. Lakini kwa sasa maafisa wamejaa hapa katikati mwa jiji la Nairobi, wale wamevaa sare rasmi na wale hawajavaa wapo wanazunguka na wanahakikisha kwamba Hakuna kijana atakayejitokeza kuandamana. Je, watafanikiwa mwisho wa siku? Kwako Wadia.
So Dakta, asante mwenzangu Jeff Mogire akiwa anatuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo hii leo siku ya Alhamisi katikati mwa jiji la Nairobi ikilinganishwa na hapo juzi siku ya Jumanne ambapo maandamano ya kupinga serikali yalionekana kuchacha kote nchini hususan katikati mwa jiji la Nairobi. Naingia mapumzikoni mtazamaji, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu na kusihi usalie nami.